Wema Sepetu achafukwa vibaya mno. Kama unakumbuka vizuri, kulikuwa kuna pande mbili, kuna mashabiki walijigawa hapa katikati hapa baada ya Wema Sepetu kujifungua. Sasa baada ya Zuchu kujifungua mtoto ama kumzalia mtoto wa kike Diamond Platnumz, limeibuka sakata lingine ambapo Wema Sepetu ameweza kutokwa na mapovu ya kufa mtu na usio na mapovu hayo ni kwa wale ambao walikuwa hawaamini kuhusiana na ujauzito wake. Kama unavyojua ni kwamba kwa miaka mingi Wema Sepetu alikuwa anapambania kombe kuhakikisha kabisa kwamba anapata mtoto kwa udi na uvumba. Sasa basi ni kwamba kupitia migogoro kumetokana na mivutano kuna mashabiki ambao wanaamini Wema Sepetu amezaa mtoto, lakini wengine hawaamini kwa sababu tunaona muonekano wa Zuchu akiwa ana ujauzito, lakini pia na muonekano huu wa Wema Sepetu ambapo tumeona baada ya kujifungua. Sasa ni kusomee kilichotokea leo bwana. Kwenye upande wa Instagram leo kumechafuka vibaya mno, yaani Instagram leo imeonekana kuwaka moto ile mbaya. Sasa naenda moja kwa moja kwenye peji ya Wema Sepetu ambapo siku ya leo Wema Sepetu ameposti picha akiwa amevalia nguo fulani hivi amependeza kwelikweli. Kama unavyojua Tanzania Sweetheart sio mtu wa mchezo mchezo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Wema Sepetu akaposti picha ambayo ni kama alikuwa anajaribu kumshukuru huyu mwanadada akasema, told the real label I want to rock something different, he said Mama Oli the one and only I got you girl. Hapo alikuwa anazungumzia mambo yale ambayo yanahusika kwenye mambo ya mavazi, au sio bana? Sasa katika hili jambo wameibuka wale mashabiki ambao hawaamini kwamba ile mimba ya Wema Sepetu ni ya ukweli, ambapo wameanza kutoa maoni yao kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa naomba nikusomee maoni hayo kwa taratibu, nadhani utaelewa ni kitu gani ambacho Wema Sepetu amejibizana na mashabiki, kwa sababu baada ya Zuchu watu wameona kabisa kwamba Wema Sepetu amewapiga kakumba. Sasa kwa upande wake yeye ameona bora awajibu wale ambao wanamwona yeye ni muongo, kwa sababu comment kikweli zimeonekana kumfanya Wema Sepetu kutokwa na povu zito sana. Sasa uhondo huu bwana, nisikumalizie, ngoja niende moja kwa moja kwenye upande wa comment section, nitakusomea maoni ya wadau ambao wameweza kuandika na Wema Sepetu ameweza kuwajibu. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna mmoja kaandika, Zuchu leo kakuumbua uongo wako. Ehe, baada ya Zuchu kujifungua ni kwamba huyu shabiki anasema amemuumbua. Wema Sepetu amemjibu akaandika, yaani sura ndogo imekuwa hapa, sina la kufanya. Kwa sababu ya sura yake Wema Sepetu kuwa ndogo, ya Zuchu kuwa kubwa, watu wanasema kabisa kwamba alikuwa amewadanganya. Comment ya pili, huyu mmoja akaandika, umeona mwenzio aliyezaa akacheka. Wema akamjibu shabiki akasema nimeumbuka vibaya. Nimeumbuka vibaya. Mwingine akamjibu akamwandikia hapa chini akaandika Mama Oli, afu Wema Sepetu akaandika the only one, au sio? Huyu comment ya tatu Director Joan akaandika akaweka emoji za makopakopa. Wema Sepetu akaandika mi mgumba my dada. Mwingine akasema kwamba mwingine akaja hapa akaandika umeona Zuchu alivyotoka kujifungua sio sawa na wewe, utatueleza uliwezaje kutembea vizuri baada ya kujifungua. Wema akamjibu hata sikubeba kipenzi, nilivaa boksi nimeumbuka. Yani yeye Wema alivaa boksi kwa hiyo ameumbuka. Maanake amekubali kwamba comment ya shabiki kwamba unaona mwenzako alivyotoka kujifungua sio kama wewe uliweza kutembea. Wewe umewezaje kutembea? Mwenzako hakuweza hata kutembea. Comment nyingine ya tano, mmoja hapa akaandika dada yangu wa maisha Mama Oli ya kizungu, jamani si ya Kichaga, au sio? Akaweka emoji za makopakopa.
Wema akamjibu akasema, hujasikia huko kwamba sina mtoto mdogo wangu? Hujasikia huko, kwa sababu wengine wanasema kwamba hana mtoto na hapa Wema Sepetu amjibu huyu akisema kwamba Oli ya kizungu si ya Kichaga, kwa sababu ameolewa na Mchaga Whozu. Komenti nyingine hapa, mmoja akaandika enjoy na maisha yako dada, usiruhusu maneno mabaya ya kutawale. Wema akamjibu shabiki huyo na kusema maneno yanauma mno na nimeyakubali, it's okay. Komenti nyingine hapa, shabiki akasema na mtasema, akacheka, acha waseme babe. Mwingine akaja hapa akasema jamani, Tanzanians need to rest, pregnancies are not the same, others leave the maternity looking so pretty, others live looking like lost brothers. Haiwezekani sote tuwe sawa, give this hot mama break. Sasa Wema akamjibu shabiki huyu akisema kwamba it's okay babe, whatever they say I'm all in. I'm infertile like they say. I cannot bear a child like they say. I cannot be a mother like they say. I receive. Only thing I ask is they leave me alone with my infertility. I don't like to be compared. I'm in no. Manake means kwamba huyu ameandika kwa Kiingereza kwamba sometimes wengine wanaonekana wamenenepa, wengine wanaonekana wamekonda baada ya uzazi. Na hapa Wema kama kwa address kitu kwamba sometimes kuna watu wanasema kwamba yeye ni mgumba au sio? Kwa hiyo anakubali maneno yote ambayo wamekuwa wakiyazungumza hao mashabiki. Mwingine akaja hapa akaandika, Mama Oli, watu hawaamini bado, tunaomba tuletee dada yake Oli kabla mwaka haujaisha. Wema akamjibu shabiki akasema, naletaje na ugumba wangu? Naletaje na ugumba wangu huu hapa. Kama unavyojua watu wanamsema kwamba ni mgumba. Na yeye amekubali yote. Naona komenti nyingine moja kaandika, wamezaa wengine una trend wewe. Kweli Mama Oli ni mmoja tu. Wema Sepetu akamjibu, hapana baby, mimi ni tasa, ile ilikuwa sio mimba, niliwadanganya mimi mambo ni sinema, au sio? Kwa sababu anamaanisha kwamba kuzaa kwa Zuchu ametrendi Wema Sepetu. Kwa hiyo anasema kwamba hapana, aliwadanganya tu kitu kama hicho, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine sio ukweli. Okay, mwingine akaja hapa akampa maoni yake Wema Sepetu akisema kwamba Dawema, eti watu wanasema mbona wewe ulipotoka kujifungua ulikuwa unakimbia kabisa, mbona Zuu anachechemea, eti wanasema hilo yako ile yako ni AI, ila watu Wema akamjibu kwamba sio tu kukimbia, nilipiga na sarakasi. Ehe. Nyingine hapa moja kaandika, Mama Oli, watu hawaamini bado, tunaomba tuletee dadake Oli kabla mwaka haujaisha, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba eti madam wanasema hata Zuchu kajifungua hospitali ile ile eti ya baby Oli, tumepigwa ila wanadamu. Wema Sepetu akamjibu, madokta wangu si walisema niliwagea rushwa waongee uongo? Kwa sababu nakumbuka tulisema kwamba aliwapa rushwa madaktari. Mwingine akasema umemuona Zuchu, lakini huo ndo mfano wa mtu aliyebeba mimba miezi 9. Wema akamjibu, nimebisha basi, nimekubali, hata mimi nimesema ni AI, nimewachanganya tu, mnisamee. Akasema wasamee. Mwingine akasema eti madam wanasema Zuchu ukajifungua hospital. Okay, hii nishaisoma. Mwingine akasema kwamba anyway, akaja hapa kutoa maoni yake kupitia comment section akasema, Mama Oli leo hujajing'ata maana umetajwa sana. Nipo nao maana kuna vitu vinatia tu hasira na nilivyo na roho nyepesi. Ehe, mwingine akaja hapa akatoa maoni yake akasema aisee, huyu dada ana nyota kali, nao kila mtu anamuongelea yeye. Wema akamjibu akasema mpaka nasikia hasira na hii kama ndo nyota siitaki. Yani kama ndo nyota siitaki. Sasa hayo yalikuwa ni maoni ya Wema Sepetu na mashabiki kwenye upande wa comment. Kiukweli yamekasirishwa sana na watu ambao Wamekuwa wakimzungumzia yeye kipindi ambacho amejifungua, na tunajua ni zaidi ya mwezi amepata mtoto. Na posti ya pili akaja akaandika hiki leo na akaandika tasa la kwenda hilo mgumba fulani amazing ambaye hawezi kuja kupata mtoto hata iweje. Nimekubali vyote, acheni tu kunifananisha. It was fake. Mmepata vya ukweli, basi niacheni. Kwenye upande wa maoni hapa Haji akamjibu Wema akasema, Wema mdogo wangu, wewe ni star mkubwa na mastaa huwa hawaibu kila kitu, hasa upuuzi upuuzi. Mengine niache aseme cause hayapunguzii kitu. Umesema mangapi? Umekufa au umeluzi nini? Unavyoendelea kujibu nawapa fursa watesi wako. Rushaynah akasema, Mama Oli, tunaomba utuletee mdogo wake Oli chapo. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia dondosha maoni yako hapo chini uniambie unalipi la kumwambia Mama Oli Wema Sepetu kuhusiana na Zuchu kujifungua mtoto.